Hernia kusema la ukweli ni shimo ama ni weakness sisi tunavyoelezea. Weakness yani ni mahali ambako kuna shimo ambalo lafaa kupita vitu vya kawaida, ama shimo ambalo halifai kupita kitu chochote, ama mahali ambako kukuwa na shimo lakini kukafanya shimo.
Okay.
Sasa ile shimo lapitisha vitu ambavyo sisi tunaita ni structures, ambavyo ni viungo vya mwili, vikatoka katika upande ambao watakikana uwe, vile vitu vikatoka kupitia lile shimo likaenda upande ambao vile vitu havitakikani kuwapo, kwa upande mwingine.
Wengine upande mwingine, kwa hivyo.
Na sana sana huo upande mwingine huwa ni upande wa nje. Sasa kama tunazungumzia tumbo, kwa mfano tumbo tuseme ni kama vile mkoba, kama vile mpira kwa wachezaji mpira wa wanaume sana.
Oh.
Utaona ama tuseme vile ni kama chumba hichi chumba chetu. Sasa chumba utapata una mlango, una madirisha. Ule mlango utaona ukienda mahali waambiwa no authorized persons. Haimaanishi kuwa hakuna mtu yopita kwenye ule mlango. Kuna watu wapita, lakini wale wanaoruhusiwa.
Kweli. Ruhusiwa peke yake.
Lakini kwa mfano kutokea zahama ndani ya kile chumba, kuna pressure nyingi. Kwa mfano hapa hivi pilka pilka, sote tutang'ang'ania ule mlango.
Kweli.
Ule ambaye wafaa kupita na ule ambaye hafai kupita.
Na hafai. Naam.
Sasa yule ambaye hafai kupita akitoka chumba hichi akiingia chumba chingine, ama atoke ndani aende nje, huyo sasa ndo hernia.
Oh.
Ama kama ni mkoba vile, mkoba umbeba vitu ndani, umbeba kalamu, umbeba vitu vako ndani, ni raba, vina vitabu, tuseme kama mtoto wa skuli. Wakumbuka mara kuna kishimo cha zatoboka huko chini.
Zikaanguka zote ama zikapita katika upande mwingine wa mkoba.
Then ama ukapita kuna upande mwingine mkoba. Yes. Ama utakuta mtu atembea, umwambia we hiyo penseli yako karibu kuanguka, kwa sababu inchungulia vile atakuanguka. Sasa ile ile toka kizungu inaitwa kizungu zaitwa yaitwa kuprotrude, yani imetoka imetokezea nje.
Naam. Imetokeza.
Ile sasa ndo hernia.
Okay.
Unaona, na hernia yenyewe imesababishwa na lile shimo ambalo laweza kuwa liko naturally, lakini lafaa kupitisha vitu fulani, lakini bahati mbaya sasa limepanuka, limepitisha vitu ambavyo havifai kupita, ama ni mahali ambapo hakufai kuwa na shimo.
Kupita.
Bahati mbaya lile shimo likatokea kwa sababu nyingi, sababu ambayo ni sana zaidi tutaangalia ni operation. Ufanyia operation mara pale kukatokea weakness, kukawa na shimo mahali ambapo hakufai kuwa na shimo.
Okay. Hakufai.
Sasa kukatokezea kama matumbo nini yakapita vup, yakatokezea kwa nje. Hiyo ndo hernia, na kuna aina tofauti tofauti.
Okay.